وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أما بعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, watukufu Waislamu, tukiwa katika siku yetu ya Alhamis, ikiwa ni kikao cha nne kama sikosei, tukizungumzia ma yataallaqu bialami ljinni wa shaitani, tukizungumzia yale mambo ambayo yanafungamana na ulimwengu wa majini na sheitani. Na kwa nini tumeanza darsa hili katika msikiti huu? Kwa sababu anasema Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, ma antum fi ahli shirki illa kasharati baydai fi jildi thawri al-aswad. Hadith sahih al-Bukhari. Hadithi hii ni sahihi al-Bukhari, hadithi nambari 6528. Anatuambia Mtume, ma antum fi ahli shirki, nyinyi Waislamu, nyinyi waumini ni kina nani zaidi ya watu wa shirki? Maana ya maneno haya ni nini? Yaani Mtume anatuashiria kwamba sisi Waislamu juu ya washirikina, sisi Waislamu ni wachache mno. Wale wenye la ilaha illa Allah iliyosalimika ni wachache sana. Wa qalilun min ibadi ya shakur, Allah anasema, na wachache miongoni mwa waja wangu ndio wenye kushukuru, ndio wenye shukrani za dhati kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Waislamu wa kisawasawa ambao la ilaha illa Allah kwao imekubalika mbele ya Allah tabaraka wa taala ni wachache sana, pamoja kwamba tukiangaliana kwenye miji tunayoishi na mitaa tunayoishi tunapata kwamba sura ya Uislamu ni kubwa, kwa sababu bila shaka sisi sote tunakubaliana ya kwamba huwa kauli yetu ni moja, hakuna mbili kwa mbili, si ndio? Ama sio hivyo? Na ukimwita kafiri mligo, huwezi ukatafuta baraka. Sasa Mtume Muhammad anatuambia ma antum, nyinyi Waislamu ni kitu gani zaidi ya washirikina? Bimaana Waislamu ni wachache sana, washirikina ni wengi sana. Illa kasharati baydai, isipokuwa nyinyi waumini ama Waislamu ni kama mfano wa doa jeupe, ni kama mfano wa doa gani? Jeupe. Fi jildi thauri al-aswad, ambalo kwamba doa hili liko kwenye ng'ombe mweusi. Ni maneno ya Mtume haya, yaani Uislamu ama Waislamu kutoka kwenye washirikina ni mfano wa ng'ombe mweusi ambaye ng'ombe huyu ana doa jeupe. Sasa lile doa ndio Waislamu na ule weusi ndio ushirikina kwenye jamii. Huo ndio mfano wake. Sasa ikiwa Waislamu wenye imani salama ni kidogo kiasi hicho, ni wachache kiasi hicho, washirikina ndio wengi, tunapaswa sisi tukumbushane yale mambo ambayo yanasababisha sisi kuwa washirikina ili tuweze kuepuka na ule uchache tuliokuwa nao.
Itafika zama ataamka mtu ni mu'min, ni muislamu akisawasawa, wayumsi ya kafira, lakini ghafla inafika jioni ashakuwa kafiri, kashatoka kwenye Uislamu na hajui labda ama anajua. Wayumsi kafira, na mwingine anatoka asubuhi mpaka jioni si muislamu. Wayusbihu mu'min, kisha anaamka asubuhi kashakuwa na imani. Yabiu dinahu bi'aradin min ad-dunya. Kinachosababisha haya ni kwa sababu watu watakuja kuuza dini yao, watakuja kupoteza imani zao kwa sababu ya fungu dogo la dunia. Leo Muislamu anavunja Uislamu wake kwa sababu ya ugonjwa uliomsibu. Leo Muislamu anavunja kiapo chake cha la ilaha illallah kwa sababu ya kazi ama biashara iliyokufa. Alikuwa na biashara yake vizuri, lakini biashara hii ghafla ikaja ikaporomoka. Akaona hii biashara haijaporomoka bure, hapa kuna mkono wa mtu. Akaanza kwenda kuchakura na kuchambua mkono wa mtu huu ulitokea upande gani. Anasahau kwamba huyu alikuwa akiswali, anasahau kwamba alikuwa akifunga Ramadhani, anasahau kwamba alikuwa akisoma Qur'ani kwa wingi. Amesahau yote haya, anatafuta biashara yake imeanguka anguka vipi. Niangalizie. Tunasema man ata arrafan, yule ambaye kwamba atamwendea mpiga ramli ama bao ama mtazamaji. Al-arraf kwa lugha ya Kiarabu, alladhi yukhbir, ni yule mtu anayetoa taarifa, anayetoa maelezo ya kitu ambacho kwamba kimefichika. Al-arraf ni mtu anayeelezea majambo yaliyofichika, ya kwamba biashara yako kuharibika ni ABCD, naam, ama ndoa yako kuvunjika ni mtu fulani kafanya hivi, ama maradhi uliokuwa nayo yanasababishwa na mtu fulani kakufanyia hivi. Hadha huwa al-arraf. Tunasema man ata arrafan, yule mwenye kumwendea mpiga ramli au kahinan, ama kuhani, watu kupagawa mapepo hawa na kuzungumza majambo yasiyojulikaniwa. Fasaddaqahu bima yaqul, kisha akamsadikisha mtu kwa kile alichokieleza ama alichokisema. Faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, inakuwa huyu aliyokwenda kwa mtu huyu amekufuru yale yote aliyokuja nayo Mtume alayhi salatu wasalam. Bimaana ameukataa Uislamu wake na akakataa na Qur'ani na yote aliyokuja nayo Mtume, amesema mimi haya ni basi sio kwangu haya. Kwa hiyo ikiwa mtu ashasema kwamba haya ya Muhammad mimi nishachoka nayo, hayana mpango haya, huyu ni Muislamu. Na maneno ya Mtume haya ya kwamba atakayemwendea mpiga ramli na akamsadikisha atakachokisema, basi kule kumsadikisha kwamba tawile bwana umesema kweli, haya ndio yanaonzuga na kuniharibia uchumi wangu, mtengenezee mambo bwana. Akishasema hivi na akasadikisha, basi amekufuru majambo yote aliyokuja nayo Mtume alayhi salatu wassalam. Watu wetu na hata sisi wenyewe labda huwa tunaenda ama jamii zetu zinaenda. Sasa wakishashika barabara hiyo, tufahamu ya kwamba wao si kina nani? Jibu mna wenyewe, mimi sisemi kitu. Sasa Mtume anasema ma antum fi ahli shirk, nyinyi Waislamu ni kitu gani? Nyinyi ni wachache mno kwa washirikina. Mfano wenu kasharati baida, ni kama mfano wa doa ama doti nyeupe, fi jildi thawri aswad, liliyoko kwenye ngozi ya ng'ombe mweusi. Bimaana ule weusi wa ngozi mzima ndio ushirikina na ile doti nyeupe ndio Uislamu wa kisawasawa. Inaashiriwa kwamba inatakiwa tuuchunge Uislamu huo kwa sababu ni mchache kwenye jamii. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Qur'an. Mwenyezi Mungu atuambia, na hawatokuwa ama hawatoamini wengi kumwamini Mwenyezi Mungu isipokuwa katika imani zao wamechanganya na shirki. Ipo shirki ndani, Tuna summarize na kuyaeleza matatizo kama haya ili sisi ambao tunapata ujumbe huu tuchunge imani zetu dhidi ya mitego ya sheitani. Lianna shaitana, kwa sababu sheitani ametandika uwavu wake, ametandika intaneti yake, anahakikisha kila aliyesema la ilaha illallah anateleza kwenye mtego wake. Iblis laanatullah anasema wa izzatika wa jalalik, e Mola wangu, kwa utukufu wako na nguvu zako, la azalu ughwihim, mimi sitoacha kuwapotosha hawa watu, sitoacha hata siku moja kuhakikisha nawapelekea vituko na balaa, kuwapoteza kwa kila njia. La azalu ughwihim maadama arwahahum fi ajsadihim, maadamu roho zao bado ziko ndani ya nini? Ya miili yao. Kwa hivyo swali unaposwali, funga utakapofunga, fanya ibada zote, lakini hakikisha la fahamu hivi, shaitani hakuachi kamwe, wala hatopoteza dakika hata moja kwako ama kwangu kufanya bidii ya kila njia, maadamu bado unapumua, maadamu bado roho iko ndani ya kiwiliwili mpaka itoke. Na hata wakati wa kutoka hii roho, Ibilisi bado anamfuata mwenye kufa pale, wakati malakul maut anaitoa roho yako ama yangu ama yule aliyokufa, Ibilisi na yeye yuko pale analingania kivyake, anafanya bidii yake pale ya mwisho, tena ile kubwa, ahakikishe mwenye kufa huyu anaondoka nje ya Uislamu. Ndiyo miongoni mwa dua za Mtume akiomba mpaka kwamba Mwenyezi Mungu nilinde mimi na sheitani asije akanikamata wakati wa kufa kwangu. Huyu ni Mtume, isije sheitani akamkazia wakati wa kufariki, wa kutokwa na roho. Watukufu Waislamu, mwanachuoni Saleh Al-Fauzan anasema idha sahhat al-aqida, pindi itakaposihi imani, itakapokubalika la ilaha illa Allah, itakaposafishwa la ilaha illa Allah juu ya shawaib shirk, juu ya mambo yote yanayoingiliana kwenye ushirikina, sahhat a'malu lmuslim, sasa matendo ya Muislamu yanakubalika na kwa sawasawa. Itakapokubalika imani yako na yangu kwa Mwenyezi Mungu, sio kwa mtu mwingine, kwa sababu imani yako iitengeneze kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala, sio kwa mtu mwingine, kwa sababu yeye Allah ndio anajua kifua chako kinataka nini, kinaamini nini. Ndio Ibrahim akawauliza watu wake, wama dhannukum birabbil alamin, enyi jamaa zangu, imani yenu, dhana yenu kwa Mwenyezi Mungu ni ipi? Nabii huyu, lakini hajui watu wake wanaamini nini. Anawauliza kuhakikisha, nyinyi mnamkubali vipi Mungu? Uislamu wenu kwa Allah uko viwango gani? Na manabii wakauliza watoto wao, mataabuduna min ba'di, mtaabudu nini baada yangu? Kwa sababu ni jambo la moyo hili. Unaweza mpata mtu amevaa kanzu, amevaa kofia, ana jilbabu lake, ana nikabu yake, anavaa gloves zake, anavaa na kofia, anaswali, lakini imani yake ni mbali na anachokifanya kabisa, kwa sababu nahnu nahkum bidhahir, sisi kwa sisi tunahukumiana kwa udhahiri wetu. Ameingia msikitini, ameswali, anafunga, anavaa kisheria, tunasema huyu mwenzetu. Wallahu yatawalla sarairu. Umar bin Khattab anasema Mwenyezi Mungu ndiye anatawala mambo ya siri, ndiye anatawala imani za watu. Anajua huyu ni kweli yuko sawa, anajua huyu ni propaganda ako nayo, anajua huyu ni fake, lakini acha tuende nalo. Kwa tunapozungumza masala haya, ili kila mmoja atengeneze kifua chake kwa Allah tabaraka wa taala. Hatutafuti sifa, Wala sio kwamba sisi tumekamilika, bali tunakumbusha nafsi zetu na za ndugu zetu. Anasema mwanachuoni huyu, idha sahhat al-aqida, pindi imani itakapokubalika ikawa sawasawa, sahhat a'malu lmuslim, sasa matendo ya muislamu ndipo yanapokuwa sawasawa. Lianna al-aqidatu sahiha, kwa sababu imani iliyosalimika iliyokuwa sawa, tahmilu lmuslim ala al-a'mali saliha, inambeba muislamu kwenye matendo mema. Imani iliyosalimika, la ilaha illa Allah iliyokubalika kwa Allah, inampelekea muislamu kupata wepesi wa kutekeleza taa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa tuwajjihuhu ila alkhairi wal af'ali alhamida, na inamwelekeza kwenye kutenda kheri na matendo yenye kusifika kwa Allah tabaraka wa taala. Lianna alibadatu, kwa sababu ibada yoyote ambayo sisi tutafanya, la tanfa'u maa shirki, haitokuwa na manufaa yoyote itakapokuwa ndani yake kuna shirki. Ibada yoyote, ima muislamu atahifadhi Qur'an na isome sana, ima muislamu ataswali qiyamul layl, ima atafunga funga za fardhi na za sunna, lakini ibada hizo hazitokuwa na faida wala manfaa itakapokuwa ndani yake kuna jarima na shirki, hazina faida. Bal la budda min ijtinabi shirki ayan kana nauhu, bali hakuna budi kwa kila mmoja wetu kujiepusha na shirki kwa sampuli yoyote ya shirki, kwa sampuli yoyote, kwa sababu kuna shirki ya analog na kuna shirki ya digital. Sijui tunaifahamu hii. Kuna analog shirki, yaani shirki ya zamani, na kuna shirki mpya. Wakiita Qur'ani ama Qur'ani kaita shirki hii sihrun mustamir, sihrun mustamir, yani uchawi ulioendelea, uchawi ulio yani uliokuwa mpya. Mafhumu? Kwa hiyo shirki ya babu zetu ni tofauti na shirki ya leo. Waganga wa kienyeji wa zama za nyuma ni tofauti na waganga wa kienyeji wa zama zetu. Wale wa hapo nyuma walikuwa wakivaa nguo chafu kaniki kaniki hivi nyeusi nyeusi, nyekundu nyekundu, mara havai shati, lakini waliokuwa zama hizi wanapiga mpaka kanzu pasi, wananyoosha pasi kabisa, hata yeye anavaa kanzu ya pasi. Naam, lakini ukifika atakwambia leta mishumaa mekundu, ukifika atakwambia leta vijembe na sindano na misumari ya bati. Utashangaa, huyu sinaona alikuwa Muislamu mimi huyu, ilikuwa unaona, lakini sio Muislamu. Kwa hiyo unapata hata wale wanaowaita watu kwenye kumkufuru Allah tabaraka wa taala wamebadili mazingira. Walikuwa wa zamani wakikaa kwenye vijumba vidogo vya kuinamia inamia, sasa hivi wana nyumba kubwa, hauinami tena, hauinami tena. Utakaa kwa sofa au majlisi iliyotani kwenye sitting room nzima, na ukifika kwake utapata na screen kubwa kama mfano wa mlango ule. Unakaa unasubiri pia uagizwe mambo yako yatakuwa vipi, utaagizwa nini, lakini unatazama vipindi. Watukufu wa Islam, kwa hiyo hakuna budi kwa kila mmoja wetu kujiepusha na shirki, ayakana nauuhu, kwa sampuli yoyote ya shirki itakapokuwa, wa ayan kana shakluhu wa ayan kana ismuhu, kwa namna ya shirki itakapokuwa ama jina litakaloitwa. Hata kama imepewa jina zuri, lakini maadamu ni shirki tuiepuke. Hata kama imeandaliwa kwa maandalizi mazuri, kwa maadamu iko kinyume na sheria ya Uislamu, tukae mbali nayo. Wa huwa sarfu shay'in min al-ibada lighairi llah azza wa jalla, nako ni kutekeleza.
Upande wetu sisi na zama zetu na jamii yetu kubwa inamshirikisha Allah kwenye masala ya afya. Sisi wengi tunateleza kwenye jarima la kumshirikisha Allah tunapokuwa na tatizo la afya. Ndio sababu tukaegemeza darasa zetu kwenye kuzungumzia masaili yanayofungamana na afya. Ni vigumu kuipata jamii hii ya Waislamu hawa tuliokuwa nao kwetu huku, eti ana kisanamu mezani kwake anakiabudu. Ngumu sana, kama vile walivyokuwa Wahindi, ana sanamu lake pale ameliweka mezani, analielekezea taa yake na ibada zake. Ni vigumu kwetu sisi kuyapata hayo, lakini yetu sisi tuliokuwa nayo na jamii yetu waliokuwa nayo wanapoteza msimamo wao na dini yao kwenye afya. Anaona aliyomsibu hayawezi tatuka kwenye dini yake, anaona biashara yake kurudi sawa haiwezi kurudi sawa mpaka ateleze kidogo huko. Atakwambia mwacha mila ni mtumwa. Kwa hiyo akishakwambia hivyo, anakuashiria kwamba kushikana tena hapa ilipofikia na Qurani hii utafunga biashara hii. Kwa hiyo anarudi kwa babu kwanza tutengeneze biashara, alafu arudi msikitini aswali. Haya yote tunanukuu kwa sababu ndiyo majambo ambayo sisi yanatuhusu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'ani na anachokitaka, ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Anachokitaka Mwenyezi Mungu ni kwamba Waislamu wamwabudu Allah Tabaraka wa Taala peke yake na wala wasimshirikishe na chochote. Wala Mwenyezi Mungu hakubakia tu yaabudunani, waniabudu, kwamba sisi tufanye ibada tu bila shaka, lakini tufanye ibada na baada ya ibada hiyo Mwenyezi Mungu akaongeza la yushrikuna bi shay'a, ili ibada ikae sawasawa, wasinishirikishe na chochote, wasiniegemeze na chochote, wasinitie kwenye masala ya subiana rohani, wasiniite kwenye masala ya mvuto na upako. Yaabudunani la yushrikuna bi shay'a, waniabudu mimi peke yake na wala wasinishirikishe na chochote. Hii ni amri ya Allah tabaraka wa taala. Watukufu Islam, kwa amri hii na kwa mwanzo huu ndio sababu tukasema tuchukue fursa hii adhimu kuzungumzia masaili ma yataallaqu bialami ljinni wa shaitan, tuzungumzie majambo ambayo yanafungamana na ulimwengu wa majini na shaitani. Kusudio ni kwamba ulimwengu huu ndio unapelekea sisi wengi kumshirikisha Allah tabaraka wa taala sana. Mashaitani wa kijini ndio sababu ya sisi kupoteza dini yetu na imani yetu, ndiyo sababu ya kuvunja la ilaha illa Allah. Aljinnu haqiqatun la khilafa. Tuanzie hapo sasa, ya kwamba majini ni jambo la hakika, wapo, wala sio habari za kubuni au za uzushi, sio habari za kutungwa kwamba tunazungumza tu, ni viumbe wapo. Anasema wanachuoni, faljinnu haqiqatun muakkada, majini ni viumbe wa hakika tena waliokokotezwa kwamba ukweli wake upo na wako, bitaakidi lkitabi wa sunna, kwa kuhakikisha jambo hili kwenye Qur'ani na sunna ya Mtume, bimaana hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam. La yunkiruha illa dhallun, hakuna anayepinga uwepo wa majini isipokuwa mpotofu. Aliyepotea kwenye haki atakwambia I can't believe, siamini mimi, siamini mambo ya majini wala mambo ya uchawi, siamini. Hizo ni beliefs. Na swala hili huwa linatokea tokea kwa wale waliosoma soma kidogo. Kuna watu wasoma soma kidogo, mtu asoma soma kidogo kupata akaenda akafeli kule university, kwa sababu wanaenda university wakafeli, wengi wanafeli. Anakuambia I can't believe, mimi mambo hayo siamini. Kwa hiyo yeye anataabika na masala ya hasadi ama masala ya masu shaitani, lakini ile maglasi aliyoivaa inamwambia haamini.
Lakini ambaye hajapotea anakubali kwamba majini wapo, anakubali kwamba uchawi upo. Cha msingi ni kwamba tu haukubaliki kufanya kazi nini uchawi. Kama vile sawa pombe ipo, lakini je, Uislamu umetuambia tunywe pombe? Umetuharamishia. Kwa Allah ameliweka pombe kwamba ni mtihani kwetu, tuliache tupate ajira. Na vile vile ulimwengu wa uchawi na wanga na mashaitani wa kijini upo. Sisi Waislamu tumewekwa tupambane na ulimwengu huu, tujilinde imani zetu, tupate taa ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo anayesema I can't believe, tunasema huyu kapotea, hana ajualo, au jahidun, au ni mpingaji tu. Fadhukira anna iblisa, ikatajwa ya kwamba Iblisi minal jinni, ni katika nini? Majini. Ibilisi si mwanadamu wala sio malaika, lakini Ibilisi ni katika nini? Majini. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an, Suratul Kahf, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinn. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinn fafasaqa an amri rabbih afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu bi'sa lidhalimina badala. Aya hii ndani ya Qur'an Suratul Kahf aya ya 50, anasema Allah, na pale tuliposema kuambia malaika msujudieni Adam, fasajadu illa iblisa, Mwenyezi Mungu anasema wakasujudu malaika wote isipokuwa Ibilisi. Kana minal jinni, Ibilisi alikuwa yeye ni katika jamii za majini. Fafasaka an amri rabbihi, akavunja amri ya Mola wake, akakataa kuitikia wito wa Allah tabaraka wa taala. Allah anauliza, afatattakhidhunahu, sasa nyinyi wanadamu mnamchukua huyu Ibilisi wa dhurriyatahu, na kizazi chake. Kizazi chake ni rohani, subiani na wengineo wako ndani ya Ibilisi. Auliya, kwamba sasa ndiyo rafiki na msimamizi wa mambo yenu, ndiyo mtatuzi wa shida zenu, mkiwa na matatizo mnamwelekea yeye. Min duni, kinyume na mimi Mola wenu. Bisa lidhalimina badala, basi aliyedhulumu nafsi yake, bimaana adhalim almushrik, huyu aliyemchukua shetani akamfanya ndio msimamizi wa biashara yake, ndio msimamizi wa boma lake, ndio msimamizi wa afya yake. Allah anasema huyu dhalim amedhulumu nafsi yake. Bisa lidhalimina badala, huyu dhalim aliyedhulumu nafsi yake kwa kumchukua sheitani kumfanya msimamizi wa majambo yake, amechukua badali mbovu, amechukua msimamizi mbaya, kwa sababu msimamizi huyu atapelekea yeye kuingia motoni. Ndio Allah akamwita msimamizi muovu. Allah asema ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ard, huyu Ibilisi na mashetani wenzake wote sikumshuhudisha mimi, sikumfanya shahidi wakati ninapoiumba mbingu, wakati nilipokuwa nikiumba mbingu, wala wakati nilipokuwa nikiumba ardhi, wala khalqa anfusihim, wala sikumfanya shahidi huyu shetani Ibilisi wakati nikiumba wao wenyewe. Wama kuntu muttakhidha almudhillina aduda, na mimi Mola wenu siwezi kumfanya mkosefu kwa msaidizi wangu. Sasa ikiwa Allah hawezi kumfanya shetani msimamizi wake au msaidizi wake, mbona sisi tumchukue shetani tumfanye msaidizi wa mambo yetu? Mbona sisi tuchukue marohani ndio wasimamia afya zetu? Mbona sisi tuchukue masubiani awe ndio watatuzi wa majanga yetu? Mtu akiwa na shida, kwanza achukue ubani amwage kwenye kietezo pale, akishamwaga pale Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bi'sa lidhalimina badala. Mwenyezi Mungu anatuambia huyu dhalim amejichukulia badali mbaya, amechukulia msaidizi muovu ambaye kwamba hatomsaidia kitu mbele ya Allah tabaraka wa taala, wala pale duniani alipo. Atajiuliza labda mtu akisikia huko nje, mbona mambo yangu yananiendea basi, kama asaidii, mbona mambo yangu yananiendea? Sikiliza kitabu cha Allah tabaraka wa taala, anatuambia nini Allah tabaraka wa taala? Anatuambia wakadhalika nuwalli, wakadhalika nuwalli. Aya kidogo imefutika, lakini aya hii Mwenyezi Mungu anasema vile vile tunawaelekeza, nuwalli dhalimina, tunawaelekeza madhalim, tunawatawalisha madhalim kwa madhalimu wenzi wao, kwa madhalimu wenzi wao. Hii aya sitaki kusoma, acha ibakie, nitakuja nayo inshallah darasa nyingine, kwa sababu ni aya ya Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, hatuwezi kuivunja. Lakini nukta hii itaendelea inshallah ili ifahamike na tutotoe tetesi kwa wale wanaosema mambo yangu lakini yanania yanaendelea, mambo yangu yananyooka, hayafai, hayafai, lakini ndio mambo yanakuwa hivyo. Tutakuja nalo jibu insha Allah taala. Kwa hiyo tukisonga mbele, anasema mwanazuoni, la yankiruha illa dhallun, hakuna atakayepinga uwepo wa mashaitani wa kijini ama uchawi isipokuwa mpotofu. Akubali Muislamu kwamba vitu hivi vipo, lakini hafai kuvitegemea kwa namna yoyote, hafai kuvishughulikia kwa namna yoyote, bali anatakiwa Muislamu huyu yakimsibu majanga ya uchawi au majanga ya hasad au majanga ya wanga kwenye boma lake na nyumba yake, amwelekee Allah tabaraka wa taala, ima ajisomee Qur'ani mwenyewe kama anaweza hilo, na kama hawezi, hata maswahaba alimwendea Mtume akitaka dua, na hata maswahaba aliendeana wao kwa wao, bwana niombee, nifanyie kadha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe Muislamu kumwendea ndugu yako Muislamu, nifanyie dua, si makosa bwana, wewe nisomee Qur'ani, si vibaya. Maswahaba aliendeana wao kwa wao, na wengine wakaenda kwa Mtume wakati Mtume akiwa hai, na haifai kuendea Mtume wakati amekufa, kwamba sasa umefika, Allah amekuruzuku safari ya hija, umeenda ziara ya Masjid Nabawi, sasa umeenda kwenye kaburi la Mtume unaanza kulilia shida zako. La, haramu. Pale unafika kwa salamu, assalamu alayka ya Rasulullah, basi hakuna lingine hapo ya kwamba sasa tumekuja bwana, tuna matatizo sisi. Ili haifai kwa Mtume alayhi salatu wasallam, si pahali pake hapo. Matatizo ni kwa Allah tabaraka wa taala. Mwambie Allah, mie nakata tiketi kutoka mbali huko, min fajjin amiqin, natoka sehemu za mbali mno mpaka ninafika kwenye ardhi tukufu hii, ninafika mbele ya Alkaba yako hii. Allah nisamehe dhambi zangu, Allah mie na magonjwa hainiishii, Allah nipe afya. Ya Allah, mie ninafika huku bwana, huku ndio kila kitu. Allah umetuambia ni ardhi bora hii, dua ni mustajabu hapa. Mie sina mtoto wala nataka mtoto, lakini sio uje kwenye kaburi la Mtume sasa waanze kulia pale, ya Rasulullah, sina mtoto mimi. Hii haifai. Hii ni nao min anwa shirk, ni sampuli za shirki. Kwa hiyo kama Mtume haifai, je kwa sharifu? Je kwa walii? Siku moja nimeona clip kwenye YouTube, bwana mmoja akasema kufanya ziara ya kutembelea kaburi la sharifu thawabu zake zinashinda hija na umra. Kiama hiki. Yaani wewe ukatoka hapo ukafanya ziara Mambrui au Mirango kwenye kaburi za masharifu zile, wewe bwana umepata thawabu kubwa zinashinda hija na nini na umra. Hiyo klipu ipo na nitaitafuta inshallah, nikiipata nitakuja nayo, utasikia wewe jamaa atajielewa. Kwa watukufu Waislamu, masail Na majini wengine atapotezea kukimbia kwenye majabali na milima mbalimbali kujificha kwa sababu ya kichapo cha malaika aliyochotuma na Allah tabaraka wa taala, lakini hata kukimbia sana huko. Cha kufahamu ni kwamba majini waliumbwa wa kwanza kabla ya Adam alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu asema, walaqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun wal janna khalaqnahu min qablu min nari samum, na tuliwaumba wanadamu, walaqad khalaqna al-insana, na kwanza kabisa tulimuumba mwanadamu min salsalin min hama'in masnun, kutokamana na tope ambazo kwamba zinatoaga sauti. Waljanna khalaqnahu, na majini nao tuliwaumba min qablu, kabla ya Adam alayhi salatu wasalam, au kabla ya mwanadamu, min nari samum, kutokamana na miale ya moto. As-samum ni miale ile ya moto, flames, sio moto wenyewe, flames, miale ya moto ndiyo ambayo Allah tabaraka wa taala aliitumia kama material ya kumuumba kiumbe jini. Walaqad dallat an-nusus al-kitab wa sunna, zimetuonyesha dalili za kitabu cha Qur'ani na hadithi za Mtume ala wujudi al-jinni, upatikaniko wa majini, wa anna liijadihim, na ya kwamba kule kuumbwa kwao na kupatikaniwa kwao ghayatun, kuna lengo. Mwenyezi Mungu aliwaumba majini kwa lengo maalum. Hawakuumbwa wakaletwa hapa tuwatumikie sisi, wala hawakuletwa hapa tuwaabudu ama tukae nao majumbani mwetu kwamba mimi na majini wangu sita nimewaweka kwenye kipembe cha nyumba la. Na akatokea mtu anasema na majini wangu, huyu ana hatari, huyu ana hatari. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliwaumba majini kweli, walakin liijadihim ghayatu, kule kuumbwa kwao na kuletwa kwao duniani kuna lengo kwa Allah tabaraka wa taala. Fi hadhihi alhaya, kwenye maisha haya, wa hiya alibada, nayo ni ibada peke yake, sio jambo lingine. Mwenyezi Mungu aliwaumba majini na wapo tunaishi nao kwenye dunia, lakini kuwepo kwao kusudio lao ni kwa ajili ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Hawakuletwa hapa sasa tuende kuwataka na kuwaita, bwana njoo nyumbani kwangu, mimi nitakupatia mayai kila wiki, nitakupatia kuku kila mwezi, lakini bwana kazi yako uniletee pesa tu. Ah, wewe umepanga kufilisisha ndugu zako wewe, kwa sababu jini atengenezi pesa, atachokifanya ataibia watu wa biashara, atachokifanya atatuibia sisi ambao kwamba wenyewe tuibangaiza. Unapata senti zako unaziona, bwana, mie niko na pesa jana yenyewe zimenisha, hata sijafanya kitu. Umefanya vipi kitu na jamaa anazichukua, mpaka inafikia pahali mtu fulani akija kinunua, akija wa kwanza kununua biashara yako hauhesabu faida jioni bwana. Watu wanakaa, bwana fulani, bwana akija kinunua biashara yako wale wako. Kwa hiyo akija akiuliza tena, maajabu yao, mtu mzima anakuja kununua kitu cha shilingi 5, mpaka mwenye duka anashangaa, yaani hivi ni akilini kweli huko alikotoka dala tu, anatoa 100 100 anataka kitu cha dala tu, mpaka mwenye duka anashika tama anashangaa. Au mama wa sambusa anajiuliza, hivi huyu mtu mzima huyu anataka sambusa moja, hivi ni akili sambusa moja shehe? Lazima utajiuliza, alikotoka kote huko anataka sambusa moja tu huyu, ama anataka amri moja hivi hivi, na imeingia akili na amri moja tu kwenye shilingi 100. Au anamwambia mwenye viazi, bwana, nataka kiazi kimoja. Inna lillahi. Na wapo hivi ninavyozungumza, labda kuna mfanya biashara anasema ndio, anakuja na 100 anataka kiazi kimoja, anakuja na 100 anataka sambusa moja, anakuja na 100 anataka amri moja, amri moja. Shehe, wapo watu kama hawa.
Na kazi yao ni kufilisisha biashara za wenzi wao, sio lingine. Kwa ukishamwona mtu tabia yake ni hii, wewe ni korofi, haiingia akilini wala haifikiriki kwamba sasa ustadhi ametoka hapo baada zote ishara anataka sambusa moja hapo nje. Hiyo ingia kwa akili. Mtu mzima hawezi kufanya vitu kama hivi feki, bali huwa wana vijambo vyao fiche. Mwenyezi Mungu atulinde na shari zao. Kwa hiyo liijadi, kule kuumbwa kwa majini, ghayatun, kuna lengo kwa Allah tabaraka wa taala, sio kwa kutumia majini kwenye kazi za kipuzi, kwamba sasa uchukua kijini chako chuma ulete kikokotee daladala kuanzia hapo kwa bridge, kwa daraja hapo, mpaka Watiwi na Ukunda, si ndio? Hapo kwa daraja hapo kianze kukota daladala mpaka mwisho kona ya Musa huko, utaenda motoni ndugu yangu, achana na hiyo. Kuna wale wako hivyo na kuna wale ni wao wenyewe, anakuja mle kitu cha shilingi 5, unamregeshea chenji, anaenda na senti zako zote. Unajipata jioni ile mali uliouza, labda unajua mali yangu ilikuwa ni shilingi 4,000, nimeweka mali yangu hii, inafika jioni umeuza, umepata hiyo 4,000 tu, hakuna hata ikaongezeka shilingi moja, hakuna. Kwa kila siku ile profit unafanyia mtu. Watu hawa wa shilingi 5 5 usiwauzie. Akija mtu mwelewi na dala siku ya kwanza, dala siku ya pili, ndugu yangu usimuuzie. Si makosa kusema hivi? Alikuja bwana mmoja kwa kiongozi wa waumini akamwambia, inna luhuma qad ghala, we bwana unatuongoza kwenye nchi yako hii, lakini uko sokoni bwana, nyama zimekuwa ghali, bidhaa zimekuwa ghali. Akawaambia, la tashtaruhu, kama nyama zimekuwa ghali msizinunue. Akawaambia nini? La, nimeruka. Akawaambia arkhisuhu, zifanyeni rahisi, zishusheni bei. Yule bwana akamwambia, tunazishusha vipi bei na bucha za nyama, sehemu za nyama sio zetu sisi, hizi biashara sio zetu, tunanunua tu sisi. Akawaambia la tashtaruhu, msizinunue. Kwa hiyo ikiwa bidhaa sokoni imekuwa ghali, ili ishukishwe, msinunue. Sasa ikiwa mtu kazi yake ni kununua daladala, amekuja katika sababu ya dala, anakuja kiasi cha dala, amekuja taka amri moja, usimuuzie ili ubakie na senti yako na biashara yako. Ukishamgundua tu huyu anataka kila siku amri moja, epukana naye ili biashara yako ifanye nini? Isalimike. Lakini atajua mwenyewe na Mungu wake, wallahi kufilisika na Mungu uko pale pale. Tuko hivyo sisi kwamba atajua mwenyewe na Mola wake, atajua mwenyewe Allah yupo na biashara fanya nini? Itaanguka. Sahaba amekuja, Rasulullah, farasi wangu hapo nje namwacha mimi, naenda kusali. Ndio akamwambia qayyid wa tawakkal, mfunge kisha mtegemee Allah. Chukua kiguzo mfunge farasi wako, sasa mwachie Allah kwa kufanya nini? Umemfunga, lakini usimfanyie Allah kama vile sisi tufekifeki mtoto mdogo, kwamba sasa watajua wenyewe Mungu yupo. Majambo ya Allah ni ya Allah na mambo aliyoachia mwanadamu ni ya mwanadamu. Mfunge farasi wako, mtegemea Allah tabaraka wa taala. Zima pikipiki yako, iloki, tawadha, njoo usali. Lakini umeacha pale na funguo yake, alafu inaunguruma, ati mimi nataka swali, itaenda na Allah yupo, boda itaenda na Allah mbinguni yupo, kwa sababu umemjaribu Allah tabaraka wa taala, hujamwachia Allah nafasi yake. Bana pikipiki lako, toa funguo yako, tia mfukoni, njoo uswali, Allah atakulipia. Lakini umeliacha hapo na funguo yake la unguruma, ati nataka swali, litaenda shaka na Allah yupo, na uombe uombe uchoke. Sasa inapotokea masai ya maajabu maajabu kwenye biashara zetu za watu ambao kwamba hatuwaelewi, tusiseme kwamba Majid. Wama khalaqtul jinna, na kamwe sikuwaumba majini. Maana yake kwamba niliwaumba majini, ndio maana yake. Ila Allah anatuambia sikuwaumba majini kwa sababu hizi mlizozishikilia nyie, kwamba mimi na wanyama wangu wa kichwa, mimi na ruhani wangu, mimi na subiani wangu, mimi mashetani wangu wataki mchezo, wataki uchafu. Sio kusudio hilo. Allah kusudio la kuomba hawa illa liyabudun, ay yuwahidun, wanipwekeshe mimi. Hata wao wanatakiwa waswali na walie sana, khaufan lillah, walie kwa ajili ya kumwogopa nani? Allah tabaraka wa taala. Hata wao watakiwa wasema astaghfirullah, astaghfirullah. Yule subiani wako pia yeye anatakiwa aseme astaghfirullah. Yule subiani wako pia naye anatakiwa aseme subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Pia yeye haya yanamhusu. Kwa hiyo aishi maisha yake kando na mwili wako. Adhana ikiadhiniwa, aingie msikitini aswali. Darsa ikatolewa, akae pembeni asikilize, aelimike na mcha Allah tabaraka wa taala nje ya mwili wako na wangu. Asiishi ndani ya mwili wa mtu, akae maisha yake kando, amwabudu Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu anatuambia na Qur'an Sura An'am aya 140 30, ya ma'shara al-jinni wal ins, enyi kongamano la majini na binadamu, alam yatikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati. Mwenyezi Mungu anakuja kuwauliza wanadamu wote na majini wote siku ya Kiyama, alam yatikum rusulun minkum, je, hawakuja mitume miongoni mwenu? Hawakuja waonyaji miongoni mwenu? Yakusuna alaikum ayati, waliokuwa wakikusimulieni na kuelezeni aya zangu. Wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, na wakikuonyeni juu ya kisimamo chenu cha siku hii ya leo. Wakati huo malaika wamepanga safu mbele ya Allah tabaraka wa taala, safu ngapi? Mbili. Majini wamepanga safu moja yao peke yao, na wanadamu wana safu yao wote. Kisha Allah anawauliza, alam yatikum rusulun minkum, enyi majini na enyi wanadamu, hivi wajumbe, manabii, waonyaji, wakumbushaji kati yenu hawakuja? Yakusuna alaikum, ambao walikuwa wakikuelezeeni nyinyi ayati, aya zangu, wayundhirunakum, na wakikuonyeni liqaa yaumikum hadha, mkutano wenu wa siku hii. Aya hii inatuonyesha kwamba majini wapo, Allah amewaumba, lakini wanatakiwa kumwabudu Allah tabaraka wa taala peke yao, na sisi tumwabudu Allah tabaraka wa taala peke yetu, ala dhawi alkitabi wa sunna. Sote tufuate mwangaza wa Qur'ani na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasallam. Tukae tuisome dini yetu, na wao wakae waisome dini yao ambao ni Uislamu. Pia yeye anatakiwa akae ahifadhi Qur'ani ili apate kuswali. Anatakiwa pia ajifundishe kutawadha, atawadhe, atawadhe na aswali, wala sio kwamba sasa mimi sikukuchukueni bure bwana, niliwanunua mimi, niliwanunua mimi, nilivuka mipaka, nikaenda nikafika, nikatoa nilichokitaka, nikafanya nilichokitaka vyote. Mwanangu ni mgonjwa, nakukabidhini nini huyu? Eti sasa hapo mtoto wako sasa ni mgonjwa, namkabidhi majini? La, mkabidhi Allah tabaraka wa taala. Na akifa huyu mtoto wako, Mwenyezi Mungu atawaambia malaika, qabadtum thamarata fuadi, mumechukua tunda la kifua chake, bimaana mtoto wake mmemchukua huyu amekufa. Madha qala abdi, amesema nini alipokufa mwanawe huyu mja wangu? Anapokufa mtoto wa Muislamu, Mwenyezi Mungu ame malaika, je, mmechukua tunda la moyo wake mja wangu? Mlipomchukua mwanawe amesema nini? Ikiwa umesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ukamshukuru Allah.
Peponi huyu mja wangu, na iiteni nyumba hiyo Baitul Hamd. Leo sisi watoto wetu wakifa, jamii zetu wakifiliwa na watoto wa kwanza wa pili, anaenda kachungulie, kwani kunaenda vipi? Mbona mwanangu anaisha kufa? Anatakiwa amshukuru Allah tabaraka wa taala, amhimidi Allah tabaraka wa taala, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Haya ndio maisha ya Muislamu. Lakini kwenda kuangalia kwa nini amekufa, kwenda kuangalia imekuwa kwaje, mbona ameondoka mdogo, hii sio kazi yako. Amerudi kwa Allah tabaraka wa taala, amerudi kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Na wewe unatuzwa ukimtegemea Allah jalla jalaluhu. Kama juzi nikielezea kisa hapo ndani ya msikiti huu, bwana mmoja ameenda kwa mtabibu hawa tuliwazungumzia katika mukhalafat, akaeleza mashida yake, anatuelezea mwenyewe. Amekuja ofisini kwetu KAUTHAR, anatuambia ustadhi, bwana mimi naenda kwa bwana mwingine, namuelezea shida zangu bwana, ananiambia sasa inabidi tumuite huyo jini, ehe, akishaitwa tumkabidhi mtoto, yaani tumwambie bwana usisumbue mtoto huyu, mwachilie mtoto, tumkabidhi mtoto, tumuonyeshe mtoto kwa sababu hajamuona. Kwa hiyo aitwe jini aonyeshe mtoto hajamuona. Nikamuuliza swali moja tu, bimaana ina maana huyo jini mtoto ni wake, si ndio? Kwa sababu kama baba hajui mwanawe atakajeonyeshwa, basi labda mtoto wa jini. Watukufu Islam, haya ni matatizo na mukhalafat ambazo kwamba jamii yetu wanapitia. Sisi Waislamu wa zama hizi tunapitia haya. Sasa tunagusia gusia kwa uchache, Allah atusalimu, na tunaposikia tujaribu kuyaepuka ili tuzikute radhi za Allah tabaraka wa taala. Tufahamu ya kwamba kusudio la majini wameumbwa hata wao wamwabudu Allah tabaraka wa taala, wala sio jengine. Wa alamu ljinnu mustaqillun, alamun mustaqillun bidhatihi, na ulimwengu wa majini ni ulimwengu ambao kwamba upo na uko na sampuli yake ya maisha yake, una maisha kivyake vyake, na maisha hayo tutazungumzia. Majini wanaishi vipi, wanaishi wapi, wanalala wapi, wanakaa vipi, ili tuyafahamu hayo. Sasa Muislamu akiipoteza imani yake aipoteze mwenyewe, lakini atakuwa afahamu ya kwamba majini viumbe vya kawaida tu, sio vitu vya kuogopa. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema innahum yahabunakum kama tahabunahum, hakika hao mashaitani wa kijini wanakuogopeni sana nyinyi wanadamu kama vile nyinyi mnavyowaogopa. Shaitani anamwogopa sana mwanadamu kama vile sisi tunavyowaogopa. Kama wewe ukishasikia sauti na kuita nyumbani kwako hujamwona na kuita unaingia hofu, basi yeye pia anakuogopa sana, ndio maana amekuita alafu akajificha. Ndio maana unaona nyumbani kwako mtu anapita mbio pap, nani amepita? Hakuna mtu. Mbona asimama? Kwa sababu mimi nikusumbua, sina atoke basi. Na hata wawanga wanatuogopa sisi kwa sababu wanachokitumia ni majini, na ndio maana huyu mwanga hawezi kufuata macho macho hivi, atuko macho akufuate, ndio mimi nakuja sasa. Atakusubiri tena umelala, hawezi kuja uko macho. Kwa sababu gani? Ni muoga, hawezi kukataki wakati uko macho. Anakufanyizia usiku, alafu asubuhi anapita nyumbani kwako akuangalie tena, ndio wa kwanza kusalimia, aone yale waliyofanya yamekusumbua ama bado ni jasiri. Sasa Muislamu anatakiwa asiwe muoga, kwa sababu siri ya kushindwa iko kwenye uoga, na mashaitani wanatuogopa sisi kama sisi tunavyowaogopa. Tunachotakiwa anapojitokeza na kuletea wasiwasi wake, be strong, shikana na kamba ya Allah Je, mwanadamu anaweza kufungua ndani ya chupa kisha kaja kufungua baada ya miaka 10? Sasa jiulize wewe, huyo jini aliyetoa ndani ya chupa kisha akafungiwa, sawa, na akabaki hapo miaka 10, kisha ije kwake mtu chupa hii fungua atoke mbio, alikuwa anapumua vipi? Inna shaitana yajri majra ya dami, Mtume anasema shaitani wa kijini wanatembea kwenye mishipa ya damu. Anaweza kuingia ndani ya mwili wako akakaa katikati ya mfupa na anapumua na anaishi, atakula unachokila wewe, atavaa unachokivaa. Ufanye nini ili akae nje ya mwili wako? Shikamana na utaji wa Allah tabaraka wa taala, shikamana na adhkaru sabahi wal masaa, shikamana na tahara ya udhu kila wakati, shikamana na sala yako kisawasawa. Mwenyezi Mungu akuondoe kwenye shari zako. Wa bainahum wa baina al-insan qadru mushtarakun min haythu al-qudratu ala ikhtiyari at-tariq al-khair wa shar, na baina ya mashaitani wa kijini na wanadamu kuna majambo ambayo wanashirikiana, kwa sababu hata wao wamewekwa huru, wana uwezo wa kuchagua mambo ya khair na wana uwezo wa kuchagua mambo ya shari. Hata wao Mwenyezi Mungu hakuwekea kwamba nyinyi bakini hapa tu. Mwenyezi Mungu aliwacha huru. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Hata wao Mwenyezi Mungu amewekea njia ngapi? Mbili. Kama vile sisi Allah ametuandalia njia ngapi? Mbili. Imma shakiran wa imma kafura. Ima mwanadamu aamue kumshukuru Allah ama aamue kuwa kafiri. Na wao majini ima waamue kwa Waislamu wa kweli ama waamue kwa makafiri. Hii iko juu ya mikono yao. Jini akiamua mie ni mcha Mungu ni mcha Mungu, akiamua mie ni Yahudi ni Yahudi, akaamua mie ni Nasara ni Nasara, akisema mimi ni Muislamu ni Muislamu. Kama vile sisi ndio unapata kuna majini wa Kristo, kuna majini Waislamu, kuna majini wa Kiyahudi, kuna majini wa shirikina, kuna majini wazinifu, kuna majini walevi, kuna majini wa kula riba. Kila jambo ambalo sisi tunalo wao. Bwana mmoja anasimulia habari yake, anasema ustadhi, mimi uwaga kuna kitu kinanisukuma kunywa pombe. Yaani yeye mwenyewe binafsi hataki kunywa pombe, lakini anahisi ndani yake kuna kitu kinafanya nini, kinamforce anywe pombe. Labda hiyo utashangaa. Anasema ustadhi, nisomee Qur'ani, tena si Muislamu. Ustadhi, nimekuja hapa nisome Qur'ani niache. Huyu bwana tulimsomea Qur'an 7 days, wallahi aliacha pombe kabisa, akarudi msafi, zile sura za ulevi zikaisha. Kwa hiyo kuna uwezekano wa mtu kuwa mlevi kwa sababu ya shetani aliyemvaa. Kuna uwezekano wa mtu kuwa mzinzi na mzinifu kwa sababu ya jini aliyemvaa, na ikawa hiyo sio tabia yake kabisa, lakini haimaanishi kwamba hapati madhambi kwa sababu eti kwa sababu shetani amemvaa. La, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah. Mwenyezi Allah anasema, na kama utahisi tu kidogo wasiwasi wa shetani, fasta'idh billah, taka ulinzi kwa Allah tabaraka wa taala. Mwanadamu akishahisi tofauti tu ya hali yake kawaida, kuna majambo maajabu maajabu, atake ulinzi kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Kabla shetani akuvae akutawale, taka ulinzi kwa Allah tabaraka wa taala. Insha Allah taala, tuende kwenye adhan, kisha tuendelee na pale iliposalia. Wallahu almu'in.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Naam, wa bainahum wa baina al-insan qadrun mushtarakun min haythu al-qudrati ala ikhtiyari tariq al-khair wa shar. Hiyo ndio ibara ambayo tulikuwa nayo ya kwamba baina yao mashaitani wa kijini na baina ya wanadamu kuna sehemu ambayo kwamba wanashirikiana, kwa sababu hata wao wanayo nafasi ya kuchagua khair ama kuchagua shari. Kwa hivyo majini ambao wamechagua khair hawataki balaa lolote, hawataki mafungamano yoyote na wanadamu, hawana sijui kwamba na linda au unafanya nini, wao pekee wanamcha Allah tabaraka wa taala. Na kuna wale ambao kwamba wamechagua upande wa shari, hata wao wako mbioni kufanya shari kama vile wanadamu wako wanaochagua shari. Liannahum iltasafu bilaqli walidrak, kwa sababu hata wao majini wamesifika kwa sifa ya akili na kupambanua mambo. Majini wanazo akili, majini wanazo nini? Akili. Na hata wao wanahisi majambo, wanajua mambo kama vile wanadamu wanazo akili na kuna mambo wanayojua. Ndio maana Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam, katika miongoni mwa ufalme wake, Mwenyezi Mungu alimpatia upawa ya kuwatumikisha majini, na hii ni kwa Nabii Suleiman peke yake, sio mtu mwingine. Kwa Nabii Suleiman peke yake aliposema rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, Nabii Suleiman anamwambia Allah nisamehe, e Mola wangu nisamehe, wahab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, kisha unipatie ufalme ambao hautomfikia yeyote baada yangu. Innaka antal wahhab, hakika yako Allah ndio unayetoa. Kwa Nabii Suleiman anaomba Allah ampe ufalme ambao baada yake hakuna mwanadamu mwingine yeyote ambaye kwamba ataufikia. Kwa hivyo Allah miongoni mwa ufalme.
Tumikisha kwa kazi anazotaka. Yamaluna lahu ma yashau min tamathila wa jifanin kaljawab. Anasema yamaluna lahu, majini walikuwa wakimfanyia yeye Nabii Suleiman kitu gani? Tamathila, mifano ya vitu mbalimbali, mijengo mbalimbali, kazi zote. Anataka nyumba lake lijengwe, anatuma majini. Kuna kisima kitakichimbwe, anatuma majini. Kuna pahali zameni kachukue lulu baharini, majini wanazama. Tunapata hizo aya na Qur'an. Washayatina kulla bannain wa ghawwas, na mashaitani wajenzi na wanaozama baharini kutoa madini kwa Nabii Suleiman kumletea. Hizi ni aya, lakini ufalme huu kaweka stampu Nabii Suleiman, Rabbi ghfirli, e Mola wangu nisamehe, wahab li mulkan, na unipe mimi ufalme, la yambaghi li ahadi min ba'di, ambao kwamba hautokuwa halali ufalme huu kwa mwingine yeyote. Tukipata hadithi sahihi ya Mtume aliposema kwamba tafallata alayya albariha ifrita min aljinni, alikuja usiku wa jana miongoni mwa waovu katika majini, liyaqtaa minni sala, ili anivunjie swala. Faamkanani Allah, Mtume anasema Mwenyezi Mungu akanipa nguvu, faakhadhatuhu, nikamshika ujini. Mtume anasema falamma dhakartu, nilipokumbuka duai akhi Sulaimana, dua ndugu yangu Suleiman, nilipokumbuka dua ndugu yangu Suleiman, Mtume anasema nikamwachia, lakini nilikuwa nataka nimfunge kwenye viguzo hivi vya msikiti na nyie pia mmuone asubuhi. Kwa ufalme huo kushika majini ulikuwa na Nabii Suleiman sio wangu, nikamwachia nilipokumbuka hivi. Huyu ni mtume wa Allah tabaraka Muhammadun Rasulullah. Sasa anapokuja mtu amevaa kanzu, ana kofia, amevaa na joho, sasa mimi na majini wangu, huyu ni hatari, hafai kwenye mkusanyiko wa Waislamu. Kwa Muislamu atakayedai na majini wangu, huyu ni Muislamu hatari, si Muislamu tena nakusema. Kwa sababu ikiwa mtu mwenyewe anasema Allah alinisaidia nikamshika sheitani, lakini kwa kumbuka dua ya Nabii Suleimani ndugu yangu nikamwachia. Rabbi ghfirli wa hab li mulkan, e Mola wangu nisamehe na unipe ufalme, la yambaghi li ahadi, ufalme ambao haufai kumpatia mtu yeyote mwingine, usimpatie mwingine ufalme huu, hatari. Stampu hii ikakubalika kwa Nabii Suleiman, dua hii ikakubalika kwa Nabii Suleiman alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo ni haramu kwa Muislamu kudai kwamba yana majini wake, na akidai jambo hili amekufuru. Mimi na majini wangu bwana, sitaki mchezo. Huyu sio Muislamu. Muislamu hana majini wake, na majini wanatakiwa wabakia kumwabudu Allah tabaraka wa taala kama vile sisi tunavyomwabudu Allah tabaraka wa taala. Watukufu wa Islamu, nikimalizia, wasamu jinnan lijtinabihi, wameitwa majini kwa sababu kujificha kwao, anil uyuni, kutoka kwenye macho yetu haya. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwaona, Allah amewaficha kwa pazia yake anajua yeye Allah tabaraka wa taala. Wakaitwa majini kwa sababu kujificha kwao. Mwenyezi Mungu asema innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum inna ja'alna ash-shayatina awliya'a lilladhina la yu'minun. A'raf aya 27. Innahu, hakika ya huyo Ibilisi, yarakum, Allah asema anakuoneni nyinyi wanadamu nyote, anakuoneni hivi. Huwa wa qabiluhu, yeye na jamaa zake wote katika majini wanakuoneni. Min haithu la tarawnahum, lakini kwenye system ambayo nyinyi hamuwezi kuwaona. Kwa mwanadamu akisema ameona jini, hajaona jini, ameona mfano wa jini. Ajigeuze kitu chengine ndio muone, ajigeuze paka wa maajabu ndio useme naona, ajigeuze ng'ombe, ajigeuze punda ama kitu chengine. Mtume anasema man Na mimi bimaana hakuna jini yoyote anaweza jigeuza sura za Mtume alayhi salatu wasalam, lakini wanaweza kujigeuza sura za mwingine yoyote. Anaweza kujigeuza sura zako ama zangu, na ukaanza kunong'ona, bwana yule ustadhi atueleza na majini, mimi na moto usiku namwona ananifuata mimi, niko likoni nalala, shekhe, wapi watu ni sheitani tu atakuleta fitna kwenye vifua vya watu basi. Kwa hiyo sheitani wa kijini anaweza jigeuza sura za mtu yeyote, lakini hawezi kujigeuza sura za Mtume alayhi salatu wasallam, hawezi. Kwa hadithi hii tulisoma. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asema wao wanakuoneni kwenye upeo na system ambayo kwamba hamwezi kuwaona. Inna ja'alna shayatina awliyaa lilladhina la yu'minun. Kisha Mwenyezi Mungu atumalizia aya ya kwamba tumejalia hao mashaitani ya kwamba ni wasimamizi na marafiki na waangalizi kwa watu wasiokuwa na imani. Kwa hiyo ikiwa mtu hana imani ya Allah tabaraka wa taala, ndipo atasimamia na majini wangu. Kama mtu hana imani ya Allah tabaraka wa taala, ndio atasimamia na rohani wangu. Kama mtu hana imani ya Allah tabaraka wa taala, ndio atasimamia na subiani wangu. Lakini aliyebeba imani kisawasawa hafai kutamka maneno hayo, wala hafai kuyadai hayo, na akishayadai basi kwa mujibu wa aya hii hana imani ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na atulinde na atuhifadhi kutokana na shari za wanga na wachawi na shari za shaitani wote. Watukufu Islam, kwa leo tutakomea hapa ambapo tulikuwa tunaelezea uwepo wa viumbe majini, na atakayekataa kuwepo wake ni dhalim, amepotea. Tukirudi insha Allahu taala tutazungumzia al-imanu bil ghaib, kuamini mambo ya siri, wal jinnu min al-ghaib, na majini ni katika ulimwengu wa nini? Wa siri. Al-imanu bil ghaib, kuamini mambo ya siri yaliyofichika, wal jinnu min al-ghaib, na majini nao ni katika hayo mambo yaliyofichika. Hiyo ndio topic yetu ambayo itafuatia insha Allahu taala. Dakika moja, kama kutakuwa kuna swali lolote Muislamu anaweza kuuliza juu ya masaili haya yanayofungamana na sheitani, swali lolote insha Allah ambalo tumezungumzia labda hujafahamu vyema, au una dukuduku bwana, huelewelewi vinakuwaje bwana, au mimi ninasibiwa na masala haya ya sheitani, nitafanya nini? Kama sasa kufunga tena hirizi haifai, kama sasa kwenda kule tuko tumezoea haifai tena, tunafanya nini? Au labda nasoma Qur'ani sisaidiki mimi, nasomewa naisoma, lakini bado jini yuko pale pale, anasema hatoki, nitafanyaje? Mwenyezi Mungu asema in ya'lamillahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan, ikiwa kweli umesoma Qur'ani ama umeisoma na jini anasema hatoki kwenye mwili wako, tatizo sio jini wala tatizo sio Qur'ani, tatizo ni wewe mwenyewe. Allah akijua kwamba wewe moyo wako umekubali Qur'ani kisawasawa, umemkubali Allah kisawasawa, atakupatia kheri. La yukhzika Allahu abada, Mwenyezi